Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na warafiki. Gen Z sasa hivi wameamua kabisa, yani wanacharaza.
Talita, karibu.
Asante, habari zenu?
Mungu ni mwema, karibu sana.
Asante, mimi tu nilikuwa nataka kusisitizia sana kwa wakina mama na wanawake na wadada, naomba tarehe 9 tutoke kwa wingi, tujitokeze kwa wingi, tuwe wengi sana, kwa sababu tarehe 29 hatukuwa wengi, lakini pia tumeona matokeo au athari zinazotupata sisi, kwa sababu wanawake tunazaa kwa uchungu mkubwa sana, only ili hawa polisi waje walawiti watoto wetu, waje kulawiti waume zetu.
Ferdinand, asante.
Imefika wakati sasa kila mwanamke, yani kila unayejijua wewe ni mwanamke, kaa ukijua kwamba kama utakuja kuingia leba au umeingia leba, umekuja kuizalia serikali mtu wa kulawiti, awe ni wa kike awe ni wa kiume. Sasa simama, kapiganie watoto wako, nenda kapiganie taifa lako, nenda kapiganie uzao wako, ukae ukijua kwamba unawaacha kwenye kesho ya namna gani. Uoga hautatusaidia. Uchungu tunaopitia ni mzito mno. Maumivu tuliyoyapitia kupoteza ndugu zetu ni makubwa kuliko uoga unaojaribu kutuuzia. Unapobaki ndani manake una sacrifice kesho ya watoto wako. Unapobaki ndani manake unasema kwamba mimi nimechagua kuto kumlinda mwanangu, mimi nimechagua kuto kulinda wanangu, nimechagua kuto kulinda mume wangu, nimechagua kuto kulinda kaka zangu, kwa sababu wana target vijana wa kiume. Watamaliza hawa waanze kutarget vijana wa kike. Hawa vijana, hawa watoto ni sisi tunazaa, ni sisi tunalea. Mwanamke kazi yako ni kulea. Kulea ni wajibu wetu. Inuka, nenda kapiganie watoto unaotaka kuwalea, watoto uliowazaa, watoto utakaowazaa kwa uchungu. So nimekuja tu niwasisitizie sana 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 sana. Naomba tarehe 9 wanawake mbele na mabango yetu. Mimi ya kwangu ni hayo tu, nilikuwa nataka nisisitize sana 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 kwamba tarehe 9 haina kupoa, wanawake tuwe mbele, tangulia pale mbele. Ni hayo tu.
Shukrani. Okay, nani nitawapa watu wawili wa mwisho afu nitarudi kwa Sama ili na mimi nimalizie hapa. Nani kuna mwingine anataka kuchangia? Na Holly, karibu.
Sijui kama unanisikia, mi mgeni, no, it's my first time, sijui kama ninasikika. Nilikuwa natafuta ku unlock microphone.
Ah, tunakusikia.
Unanisikia?
Mm.
Samahani kidogo Bwana Nuru, before Holly hajaendelea, kuna kenge fulani anaitwa Esther. Hebu naomba mpige nyundo.
Sawa.
Esther anasema acheni usenge na mtafute kazi ya kufanya. Huyu hebu niblokieni huyu kenge.
Haina shida mwacha tunamtetea wewe si mwehu na achana naye.
Hello, naruhusiwa kuongea? Naruhusiwa kuongea?
Nani Holly subiri kidogo. Kipepe karibu.
Kaka Nuru, mambo vipi?
Poa kaka.
Halo. Asante sana kwa kunipandisha, ila nina taarifa nyeti sana kwamba leo mimi nilikuwa mtaa Temeke, kwamba kuna vijana, yani sisi tukiwa tunapanga mambo yetu, kuna vijana pia wanatengenezwa au wanaundwa kwamba kwa ajili ya vurugu. Yani sisi tunapanga maandamano ya amani na haki. Sasa kuna vijana wanatengenezwa na UVCCM, kwa sababu mimi mpaka ofisi ya CCM nimefika, kwa sababu nilikuwa na mambo yangu private issues, nikawa nikapita pale nikafika nikakaa kama vile na chat chat, lakini kana nasoma rada zao. So niwatahadharishe kwamba wapo vijana wanapanga mbinu za kuleta vurugu na wao wanatokea upande wa pili. Mimi nimekaa kwa macho yangu nashuhudia vikao vikiongozwa almost. Nimefika katika ofisi hiyo saa 11, nimetoka saa 2. Vijana wametoka mle ofisini saa 2:30 toka saa 11. Kwao ni kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukizingatie kwamba sisi tukiwa na maandamano yetu ya haki na amani, lakini wapo wengine watakuja kuleta fujo kwa ajili ya uharibifu wa mali za watu. Hao watu wanatengenezwa. Nimeenda katika ofisi leo ya CCM, UVCCM vijana Temeke, ndipo nilipokuwa. Hiyo taarifa ni muhimu sana, inabidi muizingatie na muijue kwamba tunapanga vitu vyetu na watu wapo wanapanga. Kesho pia nitaondoka, nitaenda kuangalia maendeleo yao yanaendeleaje. Kila siku nitazidi kupita katika ile ofisi nijue mipango yao, kwa Sababu mbali na hapo kuna kijana ambaye ni rafiki yangu sana, ila hajui nipo upande gani, ananipenyezea za ndani sana hata wanazoziongea. Kwa hiyo taarifa yangu kubwa ni hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nimeomba sana mnipandishe. Taarifa yangu nyeti ni hiyo. Asanteni sana.
Shukrani sana na nafikiri tuzingatie hichi kitu. Tuzingatie hichi kitu. Tumesema hivi, hakuna fujo ambayo itakayofanyika kwa wale wanaopenda haki. Hichi kitu kila mtu kiingia kwenye akili yake. Mindset zetu tumeziseti kwa ajili ya maandamano ambayo hayana kikomo, na tunalenga nini? Hatumtaki Samia, period. Tumesha analyze vitu ambavyo tunavitaka. Tumesema hatutafanya fujo, na tukigundua kwamba wewe umeingia katikati yetu umeingia katikati yetu ili kusababisha vurugu, ili tuonekane sisi tunafanya vurugu, tutakutaiti, kwa sababu theme ya maandamano yetu ni maandamano ya amani. Hakuna, yani tukisha kutaiti tu tutakurekodi na utatubu. Yani nyie si mnasema mnasema sisi tutatubu, utatubu.
Yeah,
Nyie ndio mtakao tubu.
yeah, lazima tufanye. Ndio, lazima tufanye hivyo, tuzingatie hilo.
Hichi yani mtatubu nyie wenyewe. Nyie si mmekuja kwa tiketi ya kusema sisi tutatubu, mtatubu nyie.
Yeah, kweli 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 kweli.
Sasa mimi si tukisema tunataka Samia, maana yake natutaki CCM. Kwani chama gani ambayo ndio inaongoza nchi? Ni vitu vingine ambavyo havihitaji hata kuna degree wala masters.
Ndio hiyo CCM.
Ni kuelewa tu.
Yeah.
Kwani Samia anaongoza kwa tiketi ya Chauma? Tumia akili tu.
Hapana, naongoza kwa tikiti ya CCM.
Tumieni akili, acheni hizo mambo kuna nikuuliza maswali ambayo hayana maana.
Sawa.
Tukisema tukutaki Samia ni kwamba tukutaki CCM. That's it. Mpaka utakapobadilika. Otherwise hatuna kitu kingine. Yaani kwamba hatuwezi pepesa macho. Hivyo tu. Okay, Holly, nani Holly karibu.
Asante, nashukuru kwa nafasi. Mbarikiwe wote. Mimi nilikuwa nataka kushauri kitu kimoja kwa watu ambao wametokea kuwa mavictim wa kubakwa, kulawitiwa, kuharibiwa. Yani kitu nataka niseme kwao kwamba wajitahidi kuavoid mambo ya suicide, kuona kwamba yani kama maisha ndo yamepotea kabisa, yani kwamba mtu anaona hafai tena, sio kweli. Mpaka Mungu akisema imekwisha ndo inapokuwa imeisha. Mungu ana uwezo wa kumfanya mtu akampa afya mpya, akampa damu mpya, akampa kila kitu, akamfinyanga. Kwa sababu naona sana kwamba watu wengi wanaokutana na haya wanaficha, wanaona kama ni aibu. Kwa sababu hii ni weapon ambayo ni silaha nyingine ambayo inatumika, na ajenda ni kuua mbegu ambayo ni asili ya Kitanzania. So kuna ajenda, kuna mpango kwamba hata kama hata tusiyemuua basi tumlawiti, baadaye asifunction, asiweze kuwa mbegu, asiweze, yani taifa libaki kuwa kama mgumba. And so hakuna kitu ambacho hakiwezekaniki kwa Mungu. Mtu kama ukutana na shida kama hiyo, come out, speak out, utapata msaada, utapata counseling, utapata uponyaji. I personally mikono yangu iko open kwa ajili ya, yani nitumie muda wangu kumsikiliza mtu awaye yote, kumshauri, kumwombea na kumsaidia. Lakini pia wanawake, wamama wagundue kwamba vizazi vyao vimekuwa ni target, hasa watoto wao wa kiume. Hii sio mara ya kwanza, ilishafanyika, tunasoma kwenye Biblia. Wasimame kama taifa, waliomboleze taifa, waombee vijana wa kiume, wawafiche watoto wao kwa maombi na kwa ulinzi.
Okay, Holly, tunashukuru sana sister. Mungu akubariki sana.
Okay.
Jamani, Sama narudi kwako.
Yes guys, mmeona video ilivyokuwepo. Nakwambia kweli, Tanzania hakuna amani, tuseme ukweli. Ukianza kuona watu wanapishana maneno hivi, kuna vuta ni kuvute, serikali anavuta upande wake, vijana wanavuta upande wao, wazee wanavuta upande wao, ujue hiyo nchi inaelekea kubaya.